Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi ikhtara lana al-islam dina waja'alna khayra ummati ukhrijat lin-nas na'muru bil ma'ruf wa nanha 'anil munkar. Wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara ya man ataita ila al-hayati al-mubashira wa bu'ithta fina bil-Qur'ani hadiyan wa tala'ta fina badran nayira. Hamdaka ladayka ya Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad, ndugu zangu, kwanza kabisa tunashukuru kwa kufika salama kutoka tulikotokea kwa ajili ya safari ya kuja kwenye mwaliko maalum wa shekhe ili tuweze kudiriki pamoja ibada hii ya somo wa Ramadhani. Na kwa kuwa leo ndio mwanzo tumefika, naomba nianze nizungumze tukio ambalo tupo nalo. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum ta'taqun. Mahala pengine Allah anasema, ya ayuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum ta'taqun. Umeona aya hizi? Aya ya kwanza Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum ta'taqun. Nyingine anasema, ya ayuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum ta'taqun. Na zote hizi aya mbili zinapatikana katika Suratul Baqara zote. Enyi mliomwamini Allah, mumelazimishwa kufunga kiasi walilazimishwa wale waliokuwa kabla yenu. Hii nyingine anasema, enyi watu, mcheni Mola wenu aliyekuumbeni. Taqu rabbakum alladhi khalaqakum, Mola ambaye alikuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na aliyewaumba waliokuwepo kabla yenu, lengo mpate kuwa wacha Mungu. Maana yake ukikaa ukatafakari namna ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu utapata ucha Mungu. Na insha Allah panapo majaliwa, labda next week, wiki ijayo, tukiwa na afya na tukiwa na uhai na afya, nitazungumzia kitu kinachoitwa silsila alhayat, hatua 10 anazopitia mwanadamu mpaka kufa kwake, ambazo hatua hizi hata wanasayansi wamezikubali. Hatua hizi hata nikimleta profesa aliyemaliza degree pale Mlimani nikamwambia hizi ndio hatua Qur'ani inasema kutokana na mwanadamu toka tumboni kwa mama yake mpaka anakufa, kapita katika hatua hizi, namwambia njoo useme hapa ni ukweli au ni uongo, sayansi inajuaje? Atakuja hapa atasema ni kweli, lakini imezungumzwa na Qur'ani. Lakini alipokuja kusema funga, akasema mumelazimishwa kufunga kama kiasi walivyolazimishwa wale waliokuwepo kabla yenu. Maana kuna watu huko nyuma hii saumu wameidiriki. Sisi sio kwamba tumeonewa, wamefunga hii saumu ya Ramadhani. Na sasa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Naomba nizungumze mambo matatu ambayo miongoni mwa mengi unatakiwa uyafanye ndani ya mwezi huu. Kwa sababu kwanza kuufikia ni bahati. Kuna watu walikuwa washanunua unga ndani, iftari ndani, sukari, lakini wamekuja kuliwa kwenye msiba, wao wameondoka wameenda akhera.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo la kwanza ambalo unatakiwa udili nalo sana ni huruma, kuwahurumia watu. Wengi inapokaribia Ramadhani utakuta ameandaa chakula, anakwambia Ramadhani sitaki nifutari kwa shida, nataka watoto wafutari kwa raha na watoto wapate nguo zaidi. Lakini huyo anayemzungumza ameandaa chakula na hakuandaa ucha Mungu, kwa sababu ndani ya Ramadhani unapatikana ucha Mungu. Kwa hiyo unapokwenda kufunga, hali zetu sisi zinatofautiana. Bali insana ala nafsihi basira, kila nafsi inajua. Unapokaa mtaani unajua mimi huyu jirani yangu kipato namshinda. Wewe unajua kwamba nyumba ya mama fulani na mimi vipato vyetu sio sawa sawa. Nafsi yako inajua. Unatakiwa ukae uangalie, hivi mimi ninapofutari chakula hichi, huyu jirani yangu amefutari hivyo? Ndivyo alivyokuwa akiishi Mtume Muhammad. Sio hivi mnavyofanya leo hivi. Mtu anafutari na mume wake, futari ya drafti, hapa kachumbale, hapa nyama, hapa dagaa, hapa maharage. Alafu mwanamke anamwambia mume wangu ni hatari, mama fulani na mume wake hapo ni hatari, la ilaha illa wamefuturu maharage hayana hata mafuta. Unasikia mwanamke hehe, na bado atahama Mwanza na bado. Haya ndiyo maisha wanaishi watu wanaojiita Waislamu waliofunga swaumu ya Ramadhani. Maisha ya kunuka. Badala amuonee huruma, hata kama umegombana naye hamzungumzi, mwezi huu unawapatanisha, unawaleta pamoja. Mwezi huu unatakiwa uwe na huruma, uwahurumie wenzio. Wanasema ni mwezi wa huruma, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa maghfira. Wewe unatakiwa uwahurumie wenzio kabla wenzio hawajakuhurumia. Yaani wewe wakati unafikiria kumhurumia mwenzio na mwenzio anafikiria kukuhurumia. Sasa kabla ya kuwa unafutari kwa sababu nimesema kila mtu hapa anajua mimi uwezo wangu na nyumba hii, sisi nyumbani hapa tutakuwa na uwezo mkubwa kuliko nyumba ile. Huruma. Na huruma haiji hivi hivi, huruma inatengenezwa na ucha Mungu. Yaani usitegemee wewe utamhurumia mtu bila kuwa mcha Mungu. Sasa kama tutafunga Ramadhani kwa mazoea hatutavuna. Kwa mfano sisi tunaita mwezi wa toba, si ndio? Tunaita mwezi wa toba. Lakini angalia toba tunazozifanya. Sasa hizi kuna mtu alikuwa anaishi na hawara yake. Ilipoingia Ramadhani anamwambia baby, acha nikafungie nyumbani. Ramadhani tu ikiisha nakuja tuendelee. Mwingine alikuwa anauza baa, kafunga baa yake. Au alikuwa ni barmaid. Ni mwezi wa Ramadhani. Naacha kwanza kuuza pombe, nitakuja kuuza Ramadhani ikiisha. Huyu hajaelewa maana ya toba. Kuna neno al-istighfar na neno tauba. Kwanza ni maneno mawili tofauti. Al-istighfar linajitegemea, tauba inajitegemea. Qur'ani inafasiri katika sura Hud. Pale Saleh anazungumza, Mungu anazungumza habari za Nabii Saleh. Allah anasema wa ila thamud akhakum Saleh qala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Wa ila thamud akhakum Saleh, na watu wa Thamudu au walipelekewa ndugu yao Saleh. Qala ya qaumi, akawaambia enyi watu, budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu, muabuduni Mungu, ma lakum min ilahin ghayruhu, ambaye hapana hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Kwa nini? Huwa anshaakum min al-ardi wastamarakum fiha, Mwenyezi Mungu amekuumbeni kutokana na ardhi, wastamarakum fiha, na juu ya mgongo wa ardhi akakuwekeni. Fastaghfiruhu, muombeni msamaha kwa madhambi mnayofanya. Walikuwa wanafanya dhambi gani? Walikuwa ni walevi waliopindukia na walikuwa ni wazinifu waliopindukia.
Anaambia sasa fastaghfiruhu, ndio al-istighfar ambayo huyu tunakuwa tunafanya astaghfirullah, astaghfirullah min kulli dhanbi tubna ila Allah, ndio istighfar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakubali kwamba kuna Mola apasaye kuabudiwa kwake isipokuwa Allah. Nastaghfirullah, na kwako Mungu natubia, naomba unisamehe, kwako nahitaji msamaha. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, Mwenyezi Mungu nakuomba pepo, hiyo pepo naiomba na uniweke mbali na moto wa jahannam. Ndio maneno watu wanasema kwa wingi mwezi wa Ramadhani. Anawaambia fastaghfiruhu, muombeni Mungu msamaha, alafu thumma tubu ilayhi, na kwake mrejee kutubia. Kwa nini anasema hivyo? Ukisema unafanya istighfar, maana unamuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Lakini unapomuomba Mwenyezi Mungu msamaha lazima kuwe na maazimio, makubaliano baina ya wewe na Allah. Yaani wewe usiombi msamaha tu astaghfirullah, astaghfirullah. Ndio mnavyokuwa hivyo. Yaani wewe unapokuwa una shuku karibu takbiri. Itikieni basi takbiri. Yule ni katibu wa Almaldi mkoa wa Kigoma, lakini muhadhiri pia kutoka mkoa wa Kigoma. Na huyu mnayemuona hapa ni Daktari Ali Makoi, tuliwahi kuja naye kipindi fulani. Na mimi mnaniona hapa, asinijua atanijua huko mbele huko. Huko mbele ndio tutajuana. Kwa hiyo ni mgeni wetu muhadhiri Almaldi, ndio katibu mkuu wa Almaldi mkoa wa Kigoma. Yuko hapa kwa kazi maalum ya dini, ndio yuko hapa Mwanza. Sema la ilaha illallah. Sasa anasema fastaghfiruhu, ombeni msamaha. Lakini unapomuomba msamaha Allah lazima uwe na makubaliano na Mwenyezi Mungu. Sasa kama misamaha tunaomba, kuna watu hapa Ramadhani hii wanaomba astaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah, nastaghfirullah. Ramadhani na baada ya Ramadhani kuisha unamuona huyo kokoro kokoro, peperu peperu, puka hapo kwa. Baby nimekuja sasa tuendelee na maisha. Huyo walikuwa hawana ndoa. Oh, Mama Hadija karibu mama. Shikamoo mama. Sijambo, nimesikia raha kukuona. Mimi mwanao mama. Takbir. Ndio maana nimesema wasionijua watanijua, huko mbele tutajuana. Semeni inshallah. Unapoomba msamaha, si ndio? Unataka kuomba msamaha kwa nani? Ndio istighfar. Kwanza uwe na makubaliano na Allah. Angalia Nabii Musa alipoenda kuomba dua, mvua ilikatika, hakuna mvua miezi 10. Laisa indana ma, hakuna maji. Sasa Nabii Musa anatoka aende akaombe mvua. Wakati anatoka kwenda kuomba mvua ni nje ya mji, akanyanyua mikono aanze kuomba dua ya mvua. Allah akamwambia, ya Musa, lan unzila alaykum alghaytha lianna min bayni sufufikum abadan asiya wa laqad amsaktu almatara min ajlihi ya Musa lan unzila alaykum matara hatta yakhruju min bayni sufufi almusallin. Musa, umekuja hapa kwa ajili ya kuomba mvua, lakini kwanza sikupi mvua uliokuja kuiomba, sileti mimi Allah. Na hakuja peke yake, kuna Banu Israili wako nyuma yake, lengo wapate mvua. Mvua unayotaka Musa sileti. Kwa nini? Lianna min baini sufufukum abadan asiya, katika watu uliokuja nao wako nyuma yako kuna watu ni asi, tena ni mtu huyo. Walaqad amsaktu almatara min ajlihi, na mvua yenyewe nimeiziwia kwa ajili ya dhambi ya huyo mtu. Bahati mbaya umekuja naye hapa. Ya Musa, ewe Musa, lan unzila alaykum matara, sileti mvua hata yakhruju min baini sufufu almusallin, mpaka huyo jamaa ambaye amenikosea mimi Allah atoke kwenye swafu za waumini akae mbele na kila mtu amuone, ndipo nitapoleta mvua. Kazi ngumu sana. Kwa mfano hapa milango ijifunge pap, alafu moto unawaka huko juu. Allah aseme humu ndani anayetaka kutoka. Kuna mtu jana usiku mwezi wa Ramadhani alichoropoka.
Hawezi kutoka. Na hata katika shurti za dua unaambiwa musharakatul asrari fi makani dua, usichanganyikane na watu waovu wakati wa kuomba dua. Hivi tukitaka kuomba dua tuseme anayejijua ni muovu asimame, nani atasimama? Kila mtu atasema mimi. Ah, mashallah, Allah amenipa imani, mashallah. Kila mtu, hakuna anayeweza kutoka. Alipotoa lile tangazo Nabii Musa alayhi salam, ikawa fa aqbal Musa, watu wakawa kila huyu anamtazama huyu anasema sio mimi, huyu akimtazama huyu anasema sio mimi, mvua manake haiji. Fa aqbal Musa banu Israil khatiba, akawageukia Musa kuwahutubia banu Israili. Fahamida Allah wa athna Allah bima huwa ahluhu. Kwanza akamshukuru Allah na akamuhimidia Allah, akasema amma ba'd, akasema man kana minkum asli rabbih falyakhruj min bayni sufufil musallin. Enyi banu Israili, kama kuna mtu anajua kuna dhambi ameifanya ya kumuasi Allah na ndio imekuwa sababu ya mvua kuzuiliwa, atoke mbele hapa. Akishatoka mbele watu wakamuona, ndio Allah ataileta mvua, la sivyo mvua haitanyesha. Fa aqbal nasu ba'dhum ala ba'd, ikawa wale watu wanatazamana, mmoja anamtazama mwingine, hakuna anayetoka. Lakini yule aliyekuwa anazungumzwa hakika dhamiri ikamgusa, akasema hii balaa nilifanya miezi 9 iliyopita ni mimi. Maana kila mtu hata hapa madhambi, kila mtu ukimwambia tukumbuke madhambi, tunazidiana. Kuna mtu atasema Ramadhani mwaka jana ilikuwa ni balaa, ngoja nijitahidi Ramadhani isifanye balaa kama mwaka jana. Ukiwaambia kumbukeni madhambi ya jana, kuna mtu wewe jana nilificha futari chini ya uvungu. Kila mtu hapa ana aina yake ya madhambi. Hasa paliposemwa haya maneno, yule jamaa yule akasema ni mimi. Akaanza kumwambia ya Rabbi laqad asaitu kasiran fasakartani fala tahzun hauna inda ru'usil ashhad. Mwenyezi Mungu, nilipokuasi siku hiyo tulikuwa mimi na wewe. Nilipokuasi siku hiyo tulikuwa mimi na wewe, na hakuna mtu alijua hiyo siri isipokuwa ni mimi na wewe. Ulinistiri Allah, ulinistiri sehemu ambayo hakuna watu. Kama kuna sehemu nahitaji stara duniani ni leo. Leo naomba unistiri. Hao watu wakinijua ni mimi wataniona mtu wa ajabu sana. Ya Rabbi, ya Rabbi, nistiri Mola wangu. Hapa anaomba nini? Msamaha. Anakuja sasa kuingia makubaliano na Allah juu ya ule msamaha anaotaka. Ndiyo pointi yangu. Kaishaomba nini? Sasa anaingia makubaliano na Allah. Anamwambiaje? Wa inni uaiduka an la auda limithli hadha abadan. Mwenyezi Mungu nakuahidi kama leo utanisamehe hapa, watu wasinijui, ninakuahidi siwezi kufanya dhambi kama hiyo abadan. Mmenielewa sasa eh? Na wewe Ramadhani hii unapokuja hapa ukaanza ya tawabu tubu alaina, kama ulikuwa unaishi na kimada ukaondoka nyumbani kwa bwana wako kwa kuogopa ni Ramadhani, basi usirudi kwake mpaka mmefunga ndoa. Hiyo ndiyo toba anayotaka Mwenyezi Mungu. Kama ulikuwa ni mwizi, umeacha kuiba kwa sababu ya kuingia kwa Ramadhani, basi Ramadhani hii mwambie Mwenyezi Mungu, inni uaiduka an la auda limithli hadha abadan. Mwenyezi Mungu nakuahidi hii dhambi ambayo inafanya mimi nikuombe msamaha, sitaifanya tena Mwenyezi Mungu abadan, sitafanya dhambi kama hiyo. Ndiyo toba anayoitaka Allah. Lakini waangalie wengi Ramadhani, utamkuta mtu anafunga kwa juhudi, anasali kwa juhudi, tena anasali kuliko hata mtu anasali vile vipindi vya kawaida siku za kawaida. Ngoja mwezi uonekane Idi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Ngoja watoke kwenye Idi saa 9 mchana hivi namkuta iko salamu alaykum, umemaliza kufunga, mambo poa. Yuko miti chini, utafikiri sio yule aliyekuwa anasema astaghfirullah, astaghfirullah, utafikiri sio hivyo. Mwingine amemaliza kusali Idi tayari alishakokotana na bwana wake, ndio yuko nyumbani, sikio anakuambia mama yuko busy kupika chakula cha hawara yake. Hiyo sio toba. Ramadhani tubadilishe, tuombe msamaha ya kweli. Wewe utakuwa unaomba kila Ramadhani msamaha? Sababu kuna watu Ramadhani zaidi ya 8 wanaomba msamaha aina hiyo. Ramadhani mwaka jana aliomba msamaha, nipe ndoa ya Rabbi. Ilipoisha karudi kwa bwana yake. Ramadhani iliyokuja tena nipe ndoa ya Rabbi. Ilipoisha karudi kwa bwana wake. Wewe unafikiri Ramadhani zote zitakukuta uko hai? Nakuuliza, Ramadhani zote zitakukuta uko hai? Basi maana ya toba ni kuacha kufanya yale ulikuwa ukiyafanya baada ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo toba anayokubali Mwenyezi Mungu.
Kwa jambo la kwanza ni kuhurumiana na kufanya toba Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kaa unakumbuka mangapi umeyafanya mabaya, machafu, alafu unamwambia Mwenyezi Mungu nakuahidi sitarudi kuwa miongoni mwa kufanya haya. Actually maisha ni magumu. Kausha damu inawatesa watu. Kuna watu hapa saizi wameumwa pressure kwa sababu ya kausha damu. Lakini riba ni haramu. Hakuna mwenye maisha mepesi, labda niwaambie. Wote tunaozungumza hapa tuna maisha magumu. Tena nyinyi msiji mkafasiri maisha ya mtu kwa kumuona anavaa vizuri, anakaa kwenye nyumba nzuri. Siri ya maisha anaijua mwenyewe. Lakini lazima mkiingia kwenye toba muombe toba ya kweli. Hiyo ni la kwanza. La pili, kusameheana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni zaidi. Kosewa anaweka kwenye moyo, sio Uislamu. Nobody is perfect. Hakuna ambaye ni mkamilifu. Kama mimi nimekukosea wewe na unaniwekea mfundo, wewe umewakosea wangapi? Je, wakikokea mfundo utakuwa unasalimiana na nani? Unajua tunaambiwa binadamu tuko namna mbili. Sari'ul ghadab, bati'ul auda. Kuna yule mtu anaitwa sari'ul ghadab, mwepesi kukasirika. Sari'ul ghadab alafu bati'ul auda, mzito kusamehe. Kitu kidogo amekasirika. Ujua unaishi na watu wa namna hiyo. Na hata watu ukiwaona wamedumu kwenye urafiki, wamedumu kwenye undugu, au mama na mtoto wamekaa muda mrefu, kila unapowaona wako wawili, usidhani hawagombani, usidhani hawakoseani. Na tabia wameshindwana, kwa sababu mnapokuwa wawili hamwezi kulingana tabia. Mmoja lazima awe ndio kazi yake kumvumilia mwingine. Hata katika urafiki, angalia, ukiona urafiki umedumu kwa muda mrefu, kuna mmoja ni mkali, mwingine mpole, kuna mmoja mjuaji, mwingine sio mjuaji. Kwa kuna mmoja amekubali kumvumilia mwingine ili wafike. Hata ndoa ni hivyo. Sasa kuna mtu ni mwepesi wa kukasirika, ugomvi hata sio wake tayari. Hey. Wewe unajua tunagombana hata kama sijui, hata sikubali. Hajui mwanzo, hajui mwisho, alishakasirika. Lazima ukubali kuwasamehe wanaokukosea. Na ndio Uislamu. Yaani ukiwa mtu wa kuweka vifundo katika moyo, visasi katika moyo, Uislamu wako unawalakini. Na agizo la watu kusameheana halijatoka kwangu, limetoka kwa mkubwa wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu. Anasema katika Qur'an, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wa dharra'i wal qadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Msikilize Allah anasema ukimbilieni msamaha wa Mwenyezi Mungu ule tuliokuwa tunauzungumza, msamaha. Msamaha wa Mungu, wewe hutaki kusamehe. Mungu anasema msamaha ni wa kukimbiliwa. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, ukimbilieni msamaha wa Mola wenu. Wa jannatin arduha samawati wal ardi, Mola wenu aliandaa pepo, ukubwa wake pepo hiyo ni sawa na mbingu na ardhi. Uidat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Wacha Mungu gani? Sikiliza tabia yao. Hao walioandaliwa hiyo pepo na Mwenyezi Mungu ambaye ukubwa wake ni sawa na mbingu na ardhi, ni wacha Mungu gani? Kwanza, alladhina yunfiquna fi sarrai, ni wale wanaopenda kutoa sadaka wakati wana shida. Unakuta inaombwa sadaka, uchangie msikiti au uchangie madrasa au mfutarishe mtu, wakati wewe unaambiwa hayo maneno, una hali ngumu, una shilingi 3,000 tu. Hiyo 3,000 ndio unataka ukawalishe watoto. Ghafla unakuja unaambiwa changia jengo la Allah. Wewe unasema acha nigawane na Allah, acha nichukue buku 2500 nitaenda kula, hii buku natoa kwa Allah. Mungu anasema pepo hii ukubwa wake ambao ni sawa na mbingu na ardhi umeandaliwa mtu kama wewe. Tena watu wa hivi Mungu amewapa ofa nyingine. Anasema siku ya kiyama kuna watu hawatapita katika siratul mustaqim, yani ile njia iliyonyooka, na kuna watu hawatasimama kwenye kisimamo cha kiyama, kwa sababu usichokijua kiyama kina nyakati mbili. Kuna wakati tutajuana, utajua kabisa huyu ni Sheikh Mkongo tulikuwa naye tunakutana kwa Abu Jalawi siku ya kiyama, unajua. Lakini kuna nyakati hatutajuana kwa sababu ya dhiki za misukosuko ya kiyama. Sasa kipindi kile ambacho tutajuana, kuna watu kwa sababu ya ibada hii ya kutoa wakati wana hali ngumu, Mungu hatawapitisha katika sirat wala hawatasimama kwenye kiyama. Unajua siku ya kiyama kuna watu watasimama, lile jua Jua linakuwa ni kali, jasho linamtoka kwenye mwili. Mtume anasema mpaka ile jasho yake inageuka kuwa maji, maji yale yanamfika shingoni, ni maji yanayotoka kwenye jasho lake kwa sababu ya kisimamo. Kwa sababu kisimamo cha kiyama ni miaka 50,000 na ni miaka ya idadi ya mbinguni. Siku moja ya mbinguni ni miaka 1000 ya duniani. Siku moja. Siku moja ya mbinguni ni miaka 1000 ya duniani. Sasa mnasimama miaka 50,000, fikiria ni miaka mingapi? Sasa mkisimama hapo, kuna mtu atajua, kuna mtu atakuwa anajua kabisa, mimi baada ya kisimamo hichi naenda peponi, baada ya hichi kisimamo mimi naenda peponi. Mtu anajua, lakini atamwambia ya Rabbi irhamni walau ila nar, ya Rabbi, kwa hii dhiki ninayoipata kwenye kisimamo hichi cha kiyama, jasho yangu mimi inanibabua, naomba walau ukanipumzishe motoni, alafu baadaye utanitoa motoni unipeleke peponi kwa sababu ya dhiki. Sasa tunaambiwa kuna watu kwa ajili ya ibada hii ya kutoa kwa siri, yani kutoa wakiwa na hali ngumu. Na hali ngumu ninayozungumzia kwamba anakuja mtu nyumbani, kama ilivyotokea siku moja kwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali amekaa siku na Bi Fatma hawana chakula. Bi Fatma akaenda kwa Mtume akaomba chakula. Mtume akamwambia ninacho kidogo tugawane, akampa. Wakaenda wakapika. Wakati wanapika wanataka kula usiku, wanasikia mlango unagongwa. Ali anauliza nani? Anasema rajul miskini, ni mtu mwanaume omba omba, nina siku tatu sijala. Kile chakula chenyewe yeye Ali na mke wake hakiwatoshi, alafu ameingia maskini. Wakamwambia njoo ule. Kwa kuwa ilikuwa usiku, wakaogopa, wakimwambia tule wote, kwa sababu wakila wote hawatashiba na wao wana njaa kutwa nzima hawajala. Sasa kama tutakula hichi chakula wote hawatashiba, tufanye nini? Wakazima ile kandili. Si mnajua kandili? Wakaizima ile. Wakamwambia kuna mwangaza hapa, akasema naona, kula tule wote. Wanafanya hivi ili ajue yule mtu kwamba wanakula wote. Fatuma na Ali wakajiweka pembeni. Yule akijua wanakula naye, kumbe wanakula peke yake. Akamaliza kula, wakawasha kandili na wenyewe wakawa wananawa. Ni siri yao, hawakutaka huyu ajue. Kama angejua angesingekubali, angesema tule wote kwa sababu nyinyi hamjala. Wangapi leo mnatoa sadaka, unamsaidia mtu mtaa huu, akitoka tunaenda mtaa tatu, mama fulani njaa itamuua. Nimemwambia hama Mwanza, rudi kwenu huko Kigoma, utakufa na njaa. Kaniomba 500 tu namtoa jasho. Na unamkuta huyo mko iko mwadau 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 mwadau. Hivyo watu wengine hawanaga haya mbele, sababu unapoingia msikitini kufanya ibada umeenda kumkabili Allah, na Mwenyezi Mungu anaona mpaka kwenye mshipa wako ule wa mwisho ambao unapeleka damu kwenye ubongo, Allah anaona. Ndio sadaka hiyo. Yaani wewe hauna, alafu mtu anakuja anataka hicho ambacho ulichonacho kidogo ndio pia achukue, afu wewe unafanya si kwa sababu ya kumuonyesha, bali unafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku ya kiyama watakaofanya ibada hiyo hawatasimama. Ndio pale tunapojuana, kuna watu watamuuliza, ya Rabbi, kaifa lanara fulani bin fulani hauna kunna mau fi dunia. E Mwenyezi Mungu, yuko wapi fulani na fulani ambaye tulikuwa naye duniani, mbona hapa leo simuoni? Allah anamwambia adkhalatuhum janna sirra li'annahum abadan fi sirri, nilikwisha muingiza zamani peponi kwa siri, kwa sababu ya ibada aliyokuwa anaifanya duniani. Kwanza alikuwa anatoa kwa siri, alafu kuna wakati alikuwa anajilazimisha kutoa, wakati hana anatoa ili kuwasaidia wengine. Sio ibada ndogo. Alafu yunfikuna fi sarrai wa dharrai, na kuna wale wanatoa wakati wanacho, na kuna mtu unamkuta anacheza pati zote mbili, akiwa hana ni mtoaji, akiwa nacho ni mtoaji. Kuna watu wameneemeka katika ardhi ya Mwenyezi Mungu nyie. Dunia hii sijui wameipa nini, mimi nawaambia wallahi. Juzi kati mimi nilikuwa Bagamoyo kwenye dua ya ngamia, Bagamoyo mjini. Sasa tunaenda guest pale, tulipofikia hoteli kubwa ambayo kwa siku ni 50,000. Wale wenyeji wangu wamenifikishia pale. Wakaniambia kaa tu shehe, sisi tutakuwa tunakupa unalipa. Sasa wakati nimefika pale, yule mwenye hoteli ni mwanamke, siku hiyo yuko pale. Akanitazama, akauliza, wewe sio Sheikh Mkongo? Nikasema ndio mimi. Akawa analia. Takbir. Yaani kula kuniona analia, akili yangu kasema huyu anaumwa majini. Akaniambia shehe, usinishangai, ngoja nimuite mume wangu. Akamuita mume wake. Mume wake aliponiona akaja akanikumbatia. Akamuuliza shehe, kuna nini? Au mnanifanya nikimbie? Akasema hapana, Mungu ameibariki siku yetu ya leo. Kwa nini? Anasema shekhe, kwanza tulikuwa tunakuona kwenye clip. Wewe ni shekhe ambaye ni kipenzi cha mke wangu, lakini mawaidha yako yamewahi kunusuru ndoa yangu.
Anasema huyu mwanamke unamuona Mungu alimpa mtihani kwa zaidi ya miaka 15 alikuwa hazai. Wakati tumefika kwenye ndoa miaka 8 hatujapata mtoto, familia yangu yote ilimkataa. Na tunaishi nyumba. Mama akawa hamtaki hata kumuona, ananiambia muache mke wako kwa sababu hazai, oa mwanamke mwingine au oa mwanamke mwingine, huyu mpangishie, huyo mwenye kuzaa mlete. Tuna hamu ya kulea wajukuu sisi. Na mimi mke wangu nilikuwa nampenda. Yeye ananihadithia. Wakati ananihadithia yule mwanamke analia. Ananiambia siku moja nimeenda dukani nikakuta CD imeandikwa madhara ya kumfukuza mwanamke kwa tatizo la kutokuzaa. Ulitoa wewe mawaidha hayo. Nikasema ndio, nikaichukua ile CD. Nikasema nilete nyumbani kwa kuwa mama anasali saa, huwa anasali kaimani anako, nikiweka huenda anaweza kumbadilisha. Anasema kama nilivyofikiria. Nilifika na iweke ile CD, mama amekaa barazani, nikamwambia mama sikiliza kwanza mawaidha. Mimi nikaenda chumbani. Natoka chumbani baada ya nusu saa namkuta mama analia. Namuuliza mama unalia? Anasema huyu mawaidha huyu baba yamenifanya nimpende mkwe wangu. Mwite mke wako anisamehe. Anasema kutoka siku hiyo ikawa ni furaha, na baada ya miaka 3 kutoka hapo Allah akatupa mtoto. Takbir. Kwa nimesikia raha sana. Sasa wewe utakaa hapa bure. Tena hautakaa hichi chumba cha 50,000, kuna chumba cha 70,000. Kaa hapa. Kwenye roho akasema Mungu wangu ushehe raha. Wale wakawa wananilipa, nawaambia nalipa kule. Ile ni bahati yangu. Watu wengine wanasema shana tamaa. Wale wakawa wananipa, wale uniita kila siku wananipa 70,000 naweka mfukoni. Kule mimi nakaa bure. Kakawa nikakitonga kangu, sio mnanielewa? Sasa mimi nimerogwa, niende niwaambie. Mimi tukio lile siku naondoka, tunaagana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Nilikuwa nimekaa naongea na simu, maana hoteli yao ukitoka hivi mlango mkuu unatoka unapita reception. Na yule dada kila anapoenda kazini lazima apite pale kukagua wafanyakazi wake. Sasa mimi naongea na mama yangu nyumbani. Mama mimi sina hela na nini na nini. Natoka hivi shehe, nasikia uko unaongea na mama, samahani kwa kufuatilia maongezi yako. Nikamwambia yeye nilikuwa naongea na mama. Naomba namba ya mama. Mimi nikampa, sikujua nini. Baadaye mama ananiambia nimetumia 50,000 hapa. Wewe ndio umetuma. Akasema sawa. Watu wa kheri wanatoa wakiwa nacho. Nataka niwaambieni, hakuna mtu aliyempenda shekhe akadhalilika. Sijasema kumpenda kwa vitu wanavyofikiria watu, kumpenda katika dini. Si unaona nyie mnavyompenda Sheikh Abu Jadal, mimi najua mnampenda. Au nasema uongo? Si mnaona hivi mnavyompenda? Wallahi Mwenyezi Mungu kuna vitu anawarahisishia kwa sababu yale mapenzi mnampenda Sheikh. Sababu Mtume anasema mwenye kumteta Sheikh kwa ubaya, ukakaa unamteta Sheikh kwa unakula nyama yenye sumu. Unakula nyama yenye sumu, kwa sababu nyama ya mashehe ina sumu. Hasa kuna watu wanatoa wakati wanacho na wanatoa wakati hawana. Ndio Allah anasema hapa, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai, sifa ya pili hiyo. Ya tatu, walqadhimina alghaidha. Walqadhimina, wanaziwia hasira zao. Yaani wewe ukiwa ni mtu mwenye kuziwia hasira, mtu akikukasirisha unaziwia hasira, wewe ni mcha Mungu. Unajua hasira ni mbaya. Hasira inaweza kumfanya mtu ili shingo ili ukamng'ata na ukang'oa mifupa yote. Alafu hasira uone hata kinyaa, ile damu ndio unayumba nayo hivi. Hasira. Ndio maana Mtume anasema ukipata hasira ukiwa umesimama, kaa haraka, unaweza ukapata stroke. Kwa sababu wakati moyo una react, hasira inapanda, mapigo ya moyo yanafanya nini? Ndio maana mtu mwenye pressure akipata hasira, pressure inafanya nini? Mzunguko wa damu unaongezeka. Sasa kwa kuwa wewe una hasira ukiwa umesimama, ikitokea mapigo ya damu yameongezeka ukaanguka, maanake kuna hatari ya kupata stroke. Mtume ambaye kwa kuwa yeye ni daktari mkubwa anasema unapopata hasira kaa chini. Kaa wapi? Chini. Ukikaa chini ukiona hasira zimezidi, Mtume anasema lala. Ukiona umelala bado hasira zinazidi, Mtume anasema nyanyuka sasa, nenda kachukue udhu ili usali raka ngapi? Ukiwa unachukua udhu ni maji, na hasira ni mfano wa moto, na moto uzimwa na nini? Na maji. Ukishachukua udhu kisha raka mbili, hasira zinafanya nini? Zinaisha.
Kuzizuia hasira sio jambo dogo. Wewe ukiwa ni mtu ambaye huwezi kuzuia hasira, utakuwa ni mtu wa hatari sana. Kwa sababu hasira zinampelekea mtu, tumekatazwa hata kutoa talaka, mwanaume kumpa talaka mwanamke ukiwa na hasira. Unaweza ukampa afu kesho yako ukaanza, mke wangu nilikuwa nakutania tu baby, jamani, rudi nyumbani. Kumbe ni hasira. Hasira inamfanya mtu azungumze maneno machafu. Ndio Allah anasema walqadhimina alghaidha, na wenye kuziwia hasira zao. Na kina nani? Walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu. Kwa hiyo mtu anapokuomba msamaha, maana kuna wanawake unamfuata, shoga yangu nisamehe, mimi nikusamehe wewe fi dunia wal akhirah. Yaani yeye anaona lile kosa haliwezi kuwa na msamaha. La, hata kama mtu ameua, umepata taarifa yule mwanao aliyekufa asbabu ni huyo, msamehe kwa sababu alishakufa. Kwa sababu kusamehe ni ibada. Anasema mwenye kusema man isturdiya falam yurda fahuwa shaytanun wa man istughdhiba fala yaghdab fahuwa himarun. Mwenye kuombwa msamaha kisha akakataa, huyo ni shetani. Ndio anasema mwenye kuombwa msamaha ukasema mimi nawastaki msamaha, sitaki, nikome, wewe ni shetani. Alafu wa man yusuf, na mwenye kuomba na mwenye kukasirishwa kisha asikasirike, huyo ni punda. Maana punda ndio akasirike. Mwekee mzigo, mchape fimbo, yanaenda. Kwa hiyo hakuna sie, lakini walqadhimina alghaidha, ukikasirika zuia nini? Hasira. Na ukitaka kupata mfano mzuri wa juu ya kusamehe ni sisi kuiga tabia kwa Mtume Muhammadi. Mtume Muhammadi ambaye wengi wanamuita, wanasema alilelewa na nani? Mnamjua aliyemlea Mtume? Kutoka malezi yake, Mama Halima anasimulia, anasema alikuwa ni mtoto mpole. Wakati anachunga na wenzake wanyama, siku moja wenzake wananiuliza mama, yeye Mtume ananiuliza, Muhammad akiwa na umri wa miaka 7, anakuja ananiuliza mama Halima aliyemnyonyesha, mbona ikifika jioni wenzangu siwaoni, asubuhi nawaona, lakini ikifika jioni siwaoni? Maana Mama Halima alikuwa analea watoto wengi wa yatima. Ikifika asubuhi wenzangu siwaoni, jioni siwaoni, asubuhi nawaona. Akaambia wenzako jioni wanakwenda kuchunga wanyama. Ile saa 9 wakati jua ni kali wanakwenda kuchunga wanyama. Anamwambia mama, kwa nini mimi nikae kivulini na wenzangu wakae juani? Angalia alivyokuwa na huruma. Na mimi nataka niende kuchunga. Wewe unatulea sisi ni watu wa moja, kusiwi tofauti baina yangu na baina yao. Mama Halima alishaona kwa mtume kuna kitu, kwa anaogopa uadui, anamwambia naogopa uadui mwanangu, watu watakapokujua kama nilivyokujua mimi watakufanyia uadui. Akamwambia pana, naomba niende. Kesho yake kweli wakaondoka naye jioni. Kuna kitu kilitokea kule, wakiwa wanachunga wanyama wale vijana walikuwa watatu, wanamwangalia mtume, mtume na waangalia wale walikuwa wakubwa kidogo kuliko mtume. Mtume alikuwa na miaka 7. Wale wanamwangalia mtume, mtume anawaangalia wao. Sasa huku nyuma ya mtume ikatokea simba, ni porini kidogo. Simba inatokea imefungua spidi, wale wanaiona. Wanamwambia mtume kimbia. Wale tayari wakati wanamwambia mtume kimbia, wale wamekimbia. Wakafika mahala wakasimama, wakasema hapa hakuna namna mtume atakimbia, ngoja tusubiri tuone simba inavyomla ili tupeleke taarifa kamili ya msiba. Mtume anageuka uso kwa uso na simba. Simba ikafika ikafinya breki pale, vumbi karuka. Ni hadithi sahihi, kisa mashuhuri, mashehe wengi wanakijua, msidhani ni kisa cha kuumua. Maana kuna watu ukiwaambia habari za mtume wanadhani tunaumua. Vumbi inatimka. Wale wamekaa wanaangalia, ngoja tuone simba amalize kumchana chana, tupeleke habari kwa mama Halima, msiba umekamilika. Wamekaa pale wanaangalia, hawasikii kinachozungumzwa, lakini wanaona midomo ya mtume inafanya nini? Inacheza, akiwa na miaka 7. Mara ghafla wanaona yule simba anatikisa mkia. Na kwa wale ambao hamjui mnyama huyu, ukikutana na mnyama huyu popote, hatua mbili unatakiwa ufanye za mwanzo kujinusuru. Hatua ya kwanza ni kumtazama usoni. Usisubutu kutazama pembeni hata sekunde moja, kwa sababu ni mnyama mwenye aibu. Wakati unamtazama usoni, hatua ya pili, rudi nyuma hatua moja moja.
Yaani usirudi nyuma, unaangalia hivi, umekwisha. Mtazame usoni huku unarudi hatua moja, usirudi hatua za kufatanisha moja, maana kuna wengine waoga. Ukianza kurudi cheka cheka cheka, umekufa. Sijui mnanielewa? Ni mnyama amejaliwa aibu, hakuna mnyama ana aibu kama simba. Wewe unamtazama hivi, usitoe jicho lake, yani akikopesha hivi unamtazama hivi huku unarudi. Na wakati unamtazama unarudi, Mungu amemnyima ibra ya kujua kwamba unasogea. Yani simba hawezi kulinganisha. Umesimama hapo unasogea, atajua unasogea ukikimbia, unarudi nyuma. Sasa Mtume akawa anazungumza, midomo yake inacheza, hasikii. Mara simba akatikisa mkia. Kanuni ya maumbile, simba kisha tikisa mkia, wanasema ameelewa, huwa anageuka anaondoka. Mara alipotikisa mkia akageuka akaondoka. Wale vijana wakamfuata, wakamwambia hatujawahi kusikia huyu simba huyu, habari zake tumewahi kuhadithiwa. Huwa akitokea habakishi mtu, anaua. Kwani kumetokea nini tuambie? Akasema niliiambia simba, wewe simba, haya ndiyo makazi sisi watoto tunakuja kuchukulisha wanyama. Na kuambia kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho wewe kuja kulisha wanyama wako hapa, iwe mwanzo na mwisho, tena ushike adabu yako. Simba ikaniapia ikasema siwezi kurudia hapa tena kwa kuwa wewe umesema, na ikaondoka. Wale vijana walikushangaa, huyu ni nani? Huyu ni Mtume Muhammad ambaye tunaambiwa innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba Mtume anasema nimekuja mimi duniani kuwafundisha nyinyi Waislamu tabia nzuri. Na miongoni mwa tabia nzuri amezotufundisha Mtume, yeye ndio alikuwa wa kwanza kusamehe pindi anapokosewa. Angalia kwa kumalizia, Mtume siku moja amekaa akawaambia maswahaba zake waende dauriati, waende wakafanye doria. Wakati wale wameenda kufanya doria, wametoka kwenda kufanya doria, walipofika mjini wakamkuta mtu mmoja anajambia linang'aa. Wale wakasema tumeambiwa kuna maadui watatoka mbali kuja kumdhuru Mtume Muhammad, asiwi mmoja wapo huyu. Wakamzunguka wakamkamata, wakamuuliza wewe ni nani? Tunaona kama ni mgeni katika mji wa Madina. Akasema mimi ni mgeni kweli, na mimi nimekuja hapa Madina, lengo langu ni kumuua Muhammad, na sio kumuua tu, nataka nimkate kichwa chake na shingo lake vitengane. Kichwa na shingo vitengane, shingo liwe pa peke yake, ndio nitajisikia fahari. Anasema maneno haya mbele ya walinzi wa Mtume Muhammad. Akamwambia ndio unamaanisha? Akamwambia namaanisha. Wakamwambia basi ni walinzi wake, wakamfunga kamba, wakampeleka mpaka mbele ya Mtume Muhammad. Walipofika mbele ya Mtume, Mtume akamjua, alipomuona tu akamjua, ila maswahaba hawajamjua. Kisha Mtume akawauliza wale maswahaba waliomleta, atadruna man akhadhtum, hivi mnamjua mliyemkamata? Wale akamwambia hapana, sisi tumemuona anajiambia lengo lake ni kutaka kuja kukuua, na tumemuuliza hayo maneno amethibitisha. Mtume akawaambia hadha Thumama ibn Athalim, mliyemkamata ni Thumama mtoto wa Athalim, mfalme wa Yamama, kutoka Yamama. Sikiliza hata jina lake, yeye anaitwa Thumama, anatoka katika mji unaoitwa Yamama. Huyo mliyemkamata ni mfalme, huyo mliyemkamata ndio anawaongoza, ndio anawaua maswahaba zangu. Mliyemkamata ndio anaongoza kunisema na kunichafua mimi vibaya kwa maneno mabaya. Na ni kweli hivi amekuja huyo hapa, kaja kwa lengo la kutaka kuniua. Anaulizwa umefata nini mbele ya Mtume? Anasema sitoki hapa mpaka niondoke na kichwa cha Muhammad. Chukulia mfano ndio wewe mtu ameletwa kwako, alafu anakuambia mimi nimetumwa, nimekuja ili nikuwekee sumu ufe. Cha kwanza utafanya nini? Hasa Mtume ametufundisha kusamehe, na Ramadhani inatuelekeza kusamehe. Semeni inshallah. Acha vifundo. Ukikosewa samehe kabla hata hujaja kuomba msamaha. Ndio Uislamu. Sio tu mtu anapita asalamu alaykum, asalamu alaykum, simtaki huyu dada, ananilazimisha tu salamu yake. Unayokataa ni salamu ya Mwenyezi Mungu. Takbir. Naona na shekhe anaingia. Takbir. Semeni mashallah. Unayokataa Ni salamu ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe chuki zako zinakufanya uichukie salamu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu hutaki kusamehe. Yaani wewe hutaki kuwasamehe watu kana kwamba wewe huwakoseagi watu. Hivi ni nani ambaye ameishi perfect hapa? Kila mtu hapa anakosea. Sasa Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
akawaambia, huyu mliyemkamata ni Thumama, mfalme wa Yamama. Mtume akamuuliza, unataka kuniua? Jamaa akasisitiza, nimekuja kukuua. Akamwambia, sasa usiniue kabla ujala, najua una njaa, kwanza kula. Iangalie tabia ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akamwambia jamaa, mimi sili, ni kila utasababisha nipunguze hasira zangu. Akamwambia kula, kula. Akamwambia sawa. Mtume akauliza maswahaba, kuna chakula hapo tumpe? Hawa ni binadamu ambao hawakuwa na roho kama ya Mtume. Huku nyuma wanafukutia, yani Mtume, mtu amekuja kumuua, ameua maswahaba zake, amemtukana na amekuja kumuua, anataka kumpa chakula, wakaficha chakula. Akamwambia kama huko kimeisha, nendeni kwa Bibi Aisha mkalete chakula. Walipofika kwa Bibi Aisha wakakuta chakula hakuna, ila kuna maziwa. Tunaambiwa hata na mashehe wanatuambia nyumba ya Muislamu haipaswi kukosa vitu vitatu. Nyumba ya Muislamu haipaswi kukosa tende, maziwa na mabuyu. Tende, ubuyu si mnaujua? Mabuyu yale si mnajua? Nyumba ya Muislamu inatakiwa ina mabuyu. Nyumba ya Muislamu inatakiwa isikose maziwa. Unatakiwa unywe maziwa sana. Wengine nyinyi ni mabakhili, haunywi maziwa mpaka sekretari akuandikie huyo anywe maziwa. Maziwa daktari anasema maziwa. Angalia hata Mtume alikuwa akinywa maziwa, akinywa chakula, akinywaji kingine alikuwa anasema Allahumma barik lana fima razaktana warzuqna minhu. Lakini akinywa maziwa alikuwa anasema aina yake, alikuwa anasema Allahumma barik lana fima razaktana wazidna. Kwamba ndani ya maziwa kuna madini ya calcium, madini ya chuma. Ndio akamwambia anywe maziwa, mpeni maziwa. Akaletwa pale akanywa. Akaambia umeshiba? Akasema nimeshiba. Akaambia sasa kama umeshiba, sasa nasema mfungeni kwenye viguzo vya msikiti. Wakamchukua wakamfunga. Mtume akamfuata akamuuliza, niambie nikufanye nini? Ushaingia 18 zangu, ushaua watu wangu sana, ulishatukana watu wangu sana, na sasa uko kwenye 18 zangu, niambie unataka nikufanye nini? Akamwambia Muhammad, in taktul taktul dhadami, ikiwa utaniua siwezi kukulaumu, umelipiza kisasi. Mimi nimeua watu wako wengi, nimekufanyia mambo mabaya, kama leo utaniua siwezi kuona vibaya. Lakini akamwambia, na kama utaniacha, jua umeacha mtu mkarimu ambaye iko siku atalipiza wema ulioufanya. Akamwambia, na ikiwa unataka uniache ili nikupe kitu chochote, sema unataka nini. Kumbuka mimi ni mfalme, chochote unachotaka nitakupa. Mtume akamwambia, sina ninachotaka katika vyote, lakini qulu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Toa shahada, mkubali Mungu na mtume, nitakuacha. Akamwambia Muhammad, mimi siwezi kuwa Muislamu. Maswahaba huko wanafukutia, angalia huyu ameambiwa hivi, akaambiwa kadhaa. Ya Rasul, acha. Akamwambia tulieni. Kisha mtume akamwambia mfungueni. Wakamfungua. Akamwambia sasa hivi uko huru, nenda zako. Watu wanabaki wanang'ong'a, nenda zako. Jamaa wanasema akaenda akafika mbele akakuta kuna bwawa, akavua nguo zote, akaingia akakoga. Kisha baadaye akafikiria, akarudi kwa mtume akasema shahadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammadu Rasulullah. Kisha mtume akamwambia, mbona mwanzo tulikuambia uingie kwenye Uislamu ukakataa? Akamwambia, mwanzoni ningeingia watu wangesema nimekuwa Muislamu kwa ajili ya kuogopa kufa, lakini nimefanya uchunguzi, nimekuja kwako ili nikuue ukanipa chakula. Sala ala nabi. Nimekuja kwako ili nikuue, umenisamehe, nimeua watu wako, wewe ni mtume wa Mungu kweli, na kuanzia sasa nitakuwa tayari kufa kwa ajili yako. Hivyo ndivyo Uislamu unatufundisha na ndivyo anavyotufundisha Mtume, tuwasamehe watu hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sheikh amekwisha fika, tutasubiri ratiba itoke kwake. Sasa tukae tusome kwanza ratiba, maana si ni wageni, huwezi kufika kwenye nyumba ya mtu ukafika unavamia. Si ni wageni, kwa hiyo tunasubiri ratiba kutoka kwake. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, Usiache kusubscribe Zainab Online TV.